Ilikuwa kipindi tukilala ananiambia bwana, mimi mbona naota kusema nanyonyesha mtoto, nikamwambia sasa kwani unafikiri utani? Wewe mtoto anakuletea yule mtoto hajafa. Sema wamemtoa kwenye mazingira ya ajabu. Alafu na yule alikuwa yeye dada yako kila siku alikuwa anakuletea chai, ndio yule ndio aliyemchukua yule mtoto. Yule sasa ataka utajiri. Ndio nikakwambiaje mimi mwanamke sasa hivi. Yaani kama vijana wangu wananielewa, yani mimi atokee mwanamke, oh baby nakupenda. Ah, tupende tu kinywani. Sio kwenye mambo ya hela. Ah, mimi kwa yani itakuwa issue sana. Mimi mwenyewe yani ndio kitu nikupende mwenyewe, nichukue langu nikupe. Lakini baby nakupenda, si nini? Ah, vitu kama hivyo. Yaani sifanyi. Unaona? Na kama kuna wanaume wanafanya ujinga huo, yani mimi nawaambia tu ujinga wasifanye. Yaani wanawake sasa yani asilimia moja moja ndio yani wanakuwa kweli, lakini wengi waongo. Hebu angalia tu mimi mke wangu wa ndoa tu.
Okay, mpenzi mtazamaji wa Foxe TV, leo tena tupo na ndugu yetu au kaka yetu, brother yetu. Kwa wengine pia huenda kawa ni baba yako au anko yako, anaitwa Brother Shame au Chinga, unaweza kumfahamu kwa hayo majina, maeneo ya Tabata. Na leo tuna story mbili tatu kuhusiana na lifestyle ambao mambo amepitia, na hapa hapa vitu fulani hivi ambavyo ni vya kitofauti na vya kipekee ambavyo hata wewe vimekugusa katika jamii yako, hata wewe pia mwanaume vinakugusa katika uhangaikaji wako wa maisha. Blaza, mambo vipi?
Ah, nzuri.
Safi.
Safi.
Blaza Shame au Chinga bwana, wengi wanakufahamu kwa hivyo. Tungependa kufahamu zaidi zaidi wewe ni mzaliwa wapi na mkazi wapi?
Mimi nilizaliwa Mtwara, kijiji cha Naipanga, wilaya ya Nachingwea, mkoa wa Lindi.
Okay, Blaza Chinga, labda tuzungumze kwenye issue moja kwenye ulinigusia kidogo kwenye upande wa mahusiano zaidi. Ukasema bwana, mimi sasa hivi bwana siwezi nikahangaika kwenye maisha hapa na pale, afu atokee mwanamke tu akatokea anataka pesa yangu. Hii ipoje kwenye, tuanzie hapa kwa upande wako. Kwa nini
Unajua nilioa mwanamke kutoka nyumbani. Nikaja naye hapa, nimekaa naye kama mwaka mmoja hivi. Baadaye nikanitafutia kazi Ubungo. Nikamwambia bwana, haya kwenye maofisi ya bwana kuna vishawishi. Sasa hivyo vishawishi inabidi upambane navyo. Akaambia mume wangu, hiyo haina shida, usijali. Nikamwambia basi poa. Sasa imekwenda kwenda na siku ile kwenda mabadiliko ya fedha yanakuwa sielewi.
ulimtafutia kazi ya aina gani hapa Dar es Salaam?
Kazi ya usafi pale, yani mahakama ya ndizi. Unaona? Kwa hiyo kila siku muda unavyozidi kwenda naona mabadiliko ya fedha yanatokea. Nikimuuliza bwana vipi, ah, mna kazi nyingi nini? Ah, poa. Unaona? Imekwenda kwenda imekwenda, rafiki yake kaniambia bwana, huyu mke wako ana tabia hii mpaka hapa. Wewe ukiondoka na yeye anaondoka. Unaona? Sasa kibaya zaidi yule mwanamke nakwenda mimi naumia, naenda kazini kule na kesha kule, afu asubuhi namwachia hela. Bwana kama hela hiyo.
Unamwachia kama shilingi ngapi nyumbani?
Yaani naweza kumwachia kama 20,000 mpaka 30. Bwana, sababu mimi mara kwa mara nyumbani kwa mikai. Yaani yeye kama yeye peke yake. Hiyo 30 hata 20 hawezi kuimaliza. Lakini bado hapo ana watu wake nje. Hakuna kitu kiliniudhi.
Nimemwambia pika chakula. Akapika chakula. Mimi nikamwambia mimi naondoka mara moja, naenda kwa rafiki yangu na Shinozingi. Kwa nimekaa kama masaa mawili hivi. Kumbe yeye mimi natoka pale, kumbe alikuwa na mtu wake wameshapigana simu.
Wakutana nyumbani.
Sasa kuta nyumbani pale Mawenzi, guest ya Mawenzi. Unaona? Akaondoka zake saa 1 hiyo mpaka kule Mawenzi. Baada ya kule kafanya mambo yake aliyofanya na huyo mwanaume. Mwanaume mjanja. Sasa kitu cha bure. Akamzidi kete, akaambia sikiliza. Wewe kaoge maji. Mimi utanikuta hapa na kusubiria.
Akamsubiria guest.
Yule mwanamke akaenda kuoga. Yule jamaa akafanyaje? Kaondoka zake. Unaona? Yaani hata kusema hata ile 100 ile kusema bwana shika hata 100 nini? Ujinani hamna. Kwa hiyo yule alimchukua kama yule mjinga. Ameshamwona bwege. Sababu unajila tu.
Yaani tayari walishakutana guest, wamefanya vitu vyao, alafu mwisho wa siku akamkimbia mwanamke ndani.
Washakutana yani wameshafanya kitendo chao. Akamwambia nenda kaoge maji. Yaani unajua akienda kuoga maji, yeye ataondoka. Ndio hilo swala nimekuja kulipata. Kwa hiyo ilinikuta hasira. Kweli nilifuata jamaa yule stendi pale.
Nani aliyokuambia labda mke wako yupo sehemu fulani na akakimbiwa?
Rafiki yake. Rafiki yake mkubwa.
Rafiki yake wa kike huyo mke wako?
Wa kike. Unaona? Akaambia bwana, unajua mke wako unamwona hana furaha, unajua kitu gani kimetokea? Nikamwambia mimi sijui. Alienda guest huyo. Alafu hajapewa hata shilingi. Na nani akaambia unamkumbuka yule jamaa boda boda anapenda kuvaa miwani alafu miwani anakaa, nikamwambia namfahamu kama nikamwambia nao paki napajua. Nikamfuata paka kule.
Boda boda.
Nikamwambia babu unajua kitendo kitu ulichokitumia wewe nimefurahi sana. Lakini sikulaumu wewe. Na mlaumu mke wangu sababu mjinga. Unaelewa? Sababu atajifunza. Sababu nishamwambia kama bwana hapa mjini na wanaume wa mjini wanawake wazuri wapo, wewe sio mwanamke mzuri. Unaona? Kwa hiyo wanafuata mteremko sababu wewe mtu hata utamwambia bwana nige 50,000.
Ni mke wa mtu.
Lakini yani sana atakupa shilingi 10,000. Yaani mimi utaogopa mimi kusema lakini 50,000 atawika mpata wapi? Lakini wasichana wazuri wapo. Sasa wale wasichana wanaogopa gharama. Baby nataka chips, baby nataka sijui nini sijui, nataka 30 ya kufukia. Hawaendi kule. Nikapaba sikumficha, nikamwambia wewe ulienda guest leo. Ndio umeenda guest umelala naye mwanaume lakini amekutoroka hajakupata shilingi.
Baada ya kumwambia huyo jamaa boda boda kwamba ulichokifanya ni vizuri, big up, yeye akakwambiaje?
Hajaongea kitu chochote kwani aliogopa. Kama huyu jamaa ana ujasiri gani afu anaongea mimi live afu akashika afanyeje? Nikamwambia mwanangu wewe usiogope. Mimi mke wangu wa ndoa kabisa. Unaona? Sio kusema walangu mimi mke wa ndoa. Lakini atajifunza kulingana na makosa yake jinsi alivyofanya. Mimi nikaondoka zangu. Baada hapo itoshi.
Ulimsamehe mwanamke wako?
Nilimsamehe. Ni ambayo mimi hayo yote yani nimeshayaacha. Unaona? Nika na hivyo hivyo namsii. Baada kama hela hii. Yaani asifanye mambo yale mambo nini tamaa tamaa ya ajabu ajabu.
Ukahisi labda mwanamke wako ana tamaa kutokana na pesa, haumpi ya kutosha, kwa ukazidi kumuongezea kiwango cha pesa?
Unajua nini? Ukisema kiwango cha pesa, sababu yule tulikuwa mimi na yeye wawili, hakuna familia nyingine. Elfu ukimwachia 20,000, mimi nikaa mchana pale shule, nikaa jioni. Hiyo 20,000 ataitumia vipi? Au 30,000 ataitumia vipi? Unaona? Kiba tamaa zake huyu mji aliingia kijinga jinga. Sasa isitoshe hapo. Mimi unajua toka nimefika mji huu. Huko kukaa kuja wapi kule? Wala kukaa kuja huku kupita Gongo la Mboto kwa mbele wanaita Kitunda.
Kitunda.
Mimi mpaka leo sikujui. Mimi shangu Gongo la Mboto Kitunda, lakini yule mwanamke kule amekaa karibu mara 4.
Wewe lakini huku kufahamu.
Mimi hata ukiniambia Kitunda mimi sijui. Lakini yule amekwenda Kitunda mara 4. Zawadi aliyempa Ametembea na mwanamume huyo mwanaume safari nne, lakini wamekuja kumpa yani hata kusema ni aibu kwa sababu kigawanyo cha jinsi
Zawadi aliyopewa na nani na huyo mwanaume?
bwana hela kigawanyo cha jinsi bwana hiyo. Na yule rafiki yangu nakumbuka kile kipo mezani, yani naweka kwenye begi kile ndio kile. Acha mambo gani ya? Huyo mwanamke umpende vipi? Ndio nikakwambiaje mimi mwanamke sasa hivi. Yaani kama vijana wangu wananielewa, yani mimi atokee mwanamke, oh baby nakupenda. Ah, tupende tu kinywani. Sio kwenye mambo ya hela. Ah, mimi kwa yani itakuwa issue sana. Mimi mwenyewe yani ndio kitu nikupende mwenyewe, nichukue langu nikupe. Lakini baby nakupenda, si nini? Ah, vitu kama hivyo. Yaani sifanyi. Unaona? Na kama kuna wanaume wanafanya ujinga huo, yani mimi nawaambia tu ujinga wasifanye. Yaani wanawake sasa yani asilimia moja moja ndio yani wanakuwa kweli, lakini wengi waongo. Sababu angalia tu mimi mke wangu wa ndoa tu anafanya ujinga kama huo. Huyo mwanamke wa pembeni inakuwaje? Atakuja pa baby mimi nakubana pua, baby mimi njoo hivi na hivi. Utampa hela, ukaenda kwake umkuti. Anakwambia ametoka hapo tu kuna mtu amefuatana naye. Unampigia simu simu anakuzimia. Asubuhi yake anakuambia mimi simu yangu ilizima chaji, baadaye anakuja mtu bwana alikuwa na mtu fulani. Unaona?
Okay, sasa mke wako ulimsamehe na sasa hivi umesema swala la mwanamke bwana haulitaki. Hatujajua hapo, mulishaachana, haupo na mke wako sasa hivi tena?
Mke wangu nilimtoka siasa nyumbani hapo. Nika bwana lakini si mgonjwa shika hii 150,000 hii. Mamake kweli alikuwa anaumwa. Nikasema hapa ndio njia hii ya kumwacha huyo mwanamke. Nikamwambia shika 150,000 hii, nikaenda kumkata tiketi, nikampangisha, nikampeleka pale stendi, akawa gari akaondoka. Baada ya siku 4 nikamwita ustaki, mwanamke hapana, matendo aliyofanyia hapana. Yaani yamenyuma sana afu sijaridhika. Kwa hiyo nataka nini? Umpe talaka yake. Sababu talaka kwenye simu inaruhusiwa.
Talaka kwenye simu naruhusiwa kutoa talaka
Unatuma, unaandika tu, unaandika afu unatumia njia ya message. Ustazi baada kuandika ile talaka akaandika talaka ya uongo. Akaandika talaka akanitumia, akabaya tayari nishatumia talaka moja. Kule yule mwanamke baada kupeleka kwa mke wake akaambia hii talaka ya ukweli.
kwa mama mkwe, kwa baba mkwe.
Baba yake. Akaambia hii, akamwambia mwanangu hii talaka si ya ukweli. Bado talaka hapo. Kanipiga simu bwana, talaka hii bado haijatimia. Nikamuuliza swali moja, wewe unatakaje? Akamwambia mimi nataka talaka yangu. Nikamwambia yaani mimi inakuwa kama nini? Kama ulinijua vile. Kama mimi nataka nikupe talaka ya ukweli. Nikamwambia utaje utaandika talaka moja wala talaka mbili. Mambo ya kukaida nini mimi wasibind. Tutasumbua oh baba mimi hela sabuni kwa huyu ana watu wake, niandikie talaka tatu. Yaani mimi na wewe biashara ifanyeje? Ishie. Mambo ya kusema eti akaenda mimi niumie kwa nini? Natumia hela alafu nakuwa anatembea na wanaume wengine, hiyo biashara mimi siifanyi. Na kwa hiyo ustazi akanielewa. Kaandika talaka tatu, kanitumia. Sasa unasemaje? Akasema hii talaka sasa ya ukweli. Unaona? Kwa hiyo mimi na mke tukaishi hapo, ikakaa tena ikawa napiga simu, turudiane, tukafunga ndoa kwa baba. Nikamwambia wewe hata ikawa kwa Mungu, yani mimi na wewe ndoa sifungi na wewe tena.
Ukajua kabisa kama ni tabia ni ya kwako wewe, ile tabia ya moyoni kabisa.
Wewe ne sababu nini? Kama ukanya nisha kukanya mara kibao, alafu mambo mengi nimekuvumilia sana, lakini umeshinda kunielewa. Utaelewa sasa hivi? Kwa hiyo mimi bana, wewe nitafuta mwanamume mwingine, funga naye ndoa basi kakae naye kule. Lakini mimi wewe niache hivi na shida zangu.
Hiyo ilikuwa hivyo na hamkufanikiwa kupata mtoto.
Mtoto tulibaki lakini mtoto alikuwa bahati mbaya. Baada ya kutoka kwao kwa nini? Kuna mazingira yao ya ajabu ajabu nini huko. Sababu kaka alishamwambia bwana, sababu kaka mtu anajua familia yao jinsi ilivyo. Kipindi kwa kitu alikuja huko. Kama dada, mimi wewe ni dada yangu, mimi wewe ndio nimekulea. Familia yetu mimi ninaijua. Utapokuja kule utakaa nyumbani kwangu. Yaani ukataki ukaelewa yani Mama zako nini, lakini usilale. Na unapokaa sehemu ujiangalie jinsi ukaa, sababu ninajua mazingira yao, lakini yule unajua yani mazingira, yani mambo ya yani mazingira ya ajabu ajabu, yani wana mambo ya ushirikina.
Mazingira yapoje?
Unaona? Kweli imekwenda kwenda, lakini yule yale maneno ya kakake akayapuuza. Unaona? Anaenda kwa mama yake, analala siku mbili siku tatu, anarudi kwa kakake. Kakake mimi anapiga simu. Kwa shemeji, unaona mke wako? Nishamwambia toka huko mpaka huko, lakini anielewi. Sasa chochote kitakachojaliwa usifanyaje? Ushangae. Nikaja kupigwa simu, bwana kaka anaumwa huko. Bwana kaka hali si mzuri. Kwa hiyo namshukuru mjomba, alikuwa anamchukua anapeleka hospitali, anapona, anarudisha nyumbani kwao. Mpaka yule mtoto kajifungua. Sasa mtoto mdogo tu, karibu sindano karibu 15. Kitoto kichanga. Nikamwambia shemeji yangu, wewe huyu mtoto vipi mwanangu, mbona anachoma sindano kama mtu mkubwa? Aka bwana, nishakwambia na usipoangalia huyu mtoto unamkosa. Lakini ubishi wa dadangu. Kweli kwa siku wameenda hospitali, mtoto akavuta,
Na alikuwa mtoto wa kiume wa kike?
mtoto wa kike. Nikapigwa simu, bwana mtoto wako bwana amevuta kamba. Basi mimi nikajipangaisha nikaondoka zangu mpaka kule. Kufika kule, lakini bahati nzuri nikuta mjomba wangu tayari ameshafika. Mimi nikaenda tu nikaonyesha kaburi, bwana, kaburi ya mtoto wako ndio ile hapo. Tukafanya mpango wa jiwe, tukaandika jina, tukaweka pale. Mimi nikakaa nika bwana, mimi ngoja nirudi zangu sababu hapa hamna kitu chochote. Lakini ilikuwa kipindi tukilala ananiambia bwana, mimi mbona naota kusema nanyonyesha mtoto. Nikamwambia sasa kwani unafikiri utani? Wewe mtoto anakuletea yule mtoto hajafa. Sema wamemtoa kwenye mazingira ya ajabu. Alafu na yule alikuwa yeye dada yako kila siku alikuwa anakuletea chai, ndio yule ndio aliyemchukua yule mtoto. Yule sasa ataka utajiri. Kwa hiyo usiku anakuja yule mtoto kwa anakuletea kweli, unamnyonyesha mtoto baadaye unamtoa. Ndio unajisikia nini sema ukiamka mama akiwa anatoka vipi? Kumbe yule mtoto wewe wanakuletea usiku.
Dada yake alikuwa anataka utajiri.
Dada yake. Na anataka utajiri, dada yake tajiri.
Na sasa hivi na utajiri huo kwa ajili ya kuchukua watoto za watu.
Yaani yeye ana mambo ya ushirikina. Sasa nikasema sasa sikiliza. Hapa rubani haipiti hapa. Na ile kaburi nalifunga. Hapa rubani haipitishwi. Yeye kama huyo amemchukua mtoto atajua jinsi ya kumtumia. Na yeye hatanitumia, atakuwa anakaa naye tu hivyo hivyo. Sababu sheria wanakuambia wewe ikifika 40 siku 40 ile tumepitisha pale mnakula. Yaani yule mtoto wanafanya mtu sio mtoto mtu wote wanafanya wanakula wanamaliza. Kama 40 upitishi, sababu pale kuna yani kuna dawa wanazifanyia. Kama 40 upitishi na yule mtoto na yule mtu wote hawatumii. Yaani ataka tu ndani wanamlisha tu. Siku ya siku atachukua sumu watampa atakufa, hana faida.
Swala zito sana. Na ina maana sasa hivi labda kwamba labda huenda ameshakuwa au ndio hivyo akaamua kumwekea sumu. Nadhani ni muda mrefu.
Karibu sasa karibu miaka 3 sasa hivi. Sasa leo yaani wanaendelea tu kunichukua kukaa naye tu kama hivyo au wametengeneza mazingira mengine sielewi.
Okay, Bwana Chinga, turudi tena hapa nyuma kwenye swala zima la kwa hiyo sasa hivi una mke mwingine umeamua kuishi naye au yuko vipi?
Bado sitegemei kwa kibia kwanza. Mpaka madonda yangu kwanza yatulia kwanza. Kama lile swali kwa sio. Sio wakati mwingine unaenda mpaka unachanganyikiwa. Unaona? Alafu ushaja kefa yule mpaka wanaume yani jirani ilikuwa anatembea nao yani hivi na hivi.
Chumba hiki na hiki.
Unaona? Yaani mpaka yani anataka mimi yani anifunge. Lakini ilikuwa mwenyewe nafanya najikaza. Naenda kwa rafiki yangu, naenda rafiki yangu anapiga simu, toka kwanza, kwa sababu ukikaa naye sana huyo atakufunga huyo. Unaangalia. Sasa mimi kama mimi bado ngoja nipambane kwanza mwenyewe hivi hivi kwanza. Siku nikiamua basi nitaangalia nifanyeje.
Wanasema mioyo ya watu hutofautiana.
Huenda alikuwa ni tabia zake huyo mwanamke, labda ukampata mwanamke ambaye ana tabia mzuri ambazo wewe utazihandle na utakuwa naye maisha yako yote. Huwezi ukampata mwanamke wa design hiyo?
Unajua wanawake sasa hivi bwana, kwanza waongo. Yaani wanawake sasa hivi yaani kwanza waongo. Kwanza ukiwa na hela pa atakupetipeti sana. Lakini ngoja kwanza hela ikimbie. Kwanza anakuwekea bageti, yani ukimpata na hapo piga inatumika. Chukua simu nyingine mpigie unampata. Sasa ule ubabashaji mimi sababu huu mji naujua vizuri. Na wanawake wa hapa mjini nawajua vizuri, mimi wanidanganyi. Ndio maana siku nilikwambia hivi mimi yaani kama vijana wangu kama wataisikia. Yaani mambo ya kupenda penda kwanza waache.
Wasipende kabisa.
Wasipende pende yani. Na mke wako wa ndani hata ukifunga ndoa usimamini 500%. Yaani mpende lakini baadaye usimpende. Na siri yako nyingi usimwambie. Mwambie tu basi, lakini nyingine wewe mwenyewe jua mwenyewe akiba yako. Na kama una mwanao basi mwambie mwanao, bwana mwanangu wewe kuna 1 2 3 4. Yule si mwanao. Lakini mwanamke bwana apendeki na mwanamke abebeki. Hata unabeba vipi?
Chinga. Huenda hili swala ni zito sana mpaka unawasii vijana au wanaume kwamba waache kupenda kabisa, ila waishi na mwanamke tu kwa tuseme kwa waishi na mwanamke kwa njia gani? Labda kwa tahadhari.
Kwa tahadhari. Sababu hata hivyo tu kuna rafiki yangu hapo. Unaona mke wake kabisa lakini alimtisha mwizi. Vitu gani hivi? Bwana mwizi, watu tukaenda kule. Wewe vipi babu, mbona utakumua mume wako wewe? Unaona sasa hivi kama kweli mwanamke wewe unampenda mume wako utamtisha mwizi?
Mume kabisa wa ndoa.
Wanatabia wafunge ndoa. Unaona? Lakini anamtisha mwizi. Mpaka jana amemkuta na mwanaume, aambia wewe, mimi wewe sikupendi. Lakini mwanamke huyu mwanaume anatoa hela. Unaona? Hapo utapenda vipi sasa? Ndio nasema hivi. Yaani wanaume kama ni yani kupenda wanawake yani wasipende ile 500%. Yaani mpenda lakini ujue kama hapa ninapopenda hapa ni lazima nijiangalie hapa, ni lazima nijiangalie. Siku ya siku hapa mimi nageukwa.
Okay, unasema unafanya kazi usiku, usiku na mchana, na nyumbani unapeleka shilingi 30,000 unaacha mezani, unaenda kwenye kazi zako. Ni kazi aina gani? Na ambayo kazi hiyo ni ngumu, unasema mpaka inakuletea uchungu kwamba kwa nini mwanamke wangu anihurumii?
Kipindi kile ilikuwa nafanya kazi pale Mabibo Hostel. Ilikuwa nalinda ile kampuni ya Wahindi ya kubeti ile ba. Ndio ilikuwa nafanya kazi kule. Sasa kule hakuna kusema mtu atakusaidia. Kule ukikaa wewe ni wewe kama wewe. Unakuwa siku ya off hakuna nini. Yaani kama off yani umwombe tu mlinzi mwingine bwana, milango ile nimechoka sasa niangalizie hapa. Lakini inabidi umpe hela. 10,000 bwana, hii hapa shika. Kwa hiyo pale kuangalia, lakini hivi hivi yani kila siku inabidi uende. Sasa yule mwanamke hapo ndio anatumia nafasi hapo kufanya mambo yake. Sasa anajua kama huyu jamaa mimi anioni na ajui.
Kumbe majirani na marafiki zake wanaona mbona anachokifanya sio vizuri, hakufanyii kitendo.
Watakuvumilia. Sio mwanamke huyu tu. Kuna mwanamke wa kwanza ni toka huko mkoa. Unaona? Yaani wanawake hao wawili yaani ujinga wamefanya huyu mwingine nimekaa naye mwenyewe mtoto. Yeye ndio wa kwanza kanifanya ujinga yani mpaka mama yake. Yaani siri ya mtoto wake anajua. Yaani anaongea na mwanaume yani pale mimi yani hata aibu hamna. Sema ngoja nifanye siri huyu jamaa si yupo hapa. Ngoja toka nikakaa pembeni lakini anaongea hapa mwanaume yani wewe mwenyewe unasikia.
Unasikia kwamba huyu ni mwanaume fulani.
Mwanaume
Uogopi.
ukiuliza bwana vipi? Ah, usiniambie kitu chochote wewe vipi? Mama mtu anaingilia. Kama vipi mwache tu mwanangu ataolewa. Vitu gani sasa hivi? Ndio kwa mimi mwanangu mimi kupenda penda huku sipendi mimi kwa ujinga ujinga.
Okay, labda turudi sasa hapa kwenye pointi ya mwisho. Lini sasa utaoa? Lini sasa utasema labda sasa hivi ikishafikia pointi fulani mimi nitakuwa na mwanamke?
Mpaka nikaona kwa sababu niliwaambia kama mimi nitapotaka kuoa basi lazima nije wazee mimi nanyi tuongee. Na hapa na ratiba kwenda Mtwara. Kwa nikikutana na wazee nikiongea nao basi nitajua. Na wao wanajua mwanamke gani mimi nitamuoa.
Tayari wameshamplani. Na lakini niliwaambia kama sikilizeni. Mimi majanga mawili yameshanitokea. Huyo mtu wenu mnepanga inabidi mkae naye vizuri. Sababu mwisho baadaye atakuja kunifunga. Sababu sasa nina hasira sana. Yeah.
Hujawahi kumpiga mwanamke?
Kupiga kama makofi matatu manne hivi, hiyo kitu kama kawaida wewe kwa nani, kwa mwanaume lazima ulambe, kama yule mtu unaongea afu anakwambia mambo ya ajabu ajabu yule. Lazima umkamate.
Umpe adabu kidogo.
Yeah. Kwa kupiga lazima umpige. Yaani siku nyingine asirudie tena. Lakini kuna watu wengine sugu. Hata ukimpiga basi yani inakuwa kama yani unajitisha yani huyu ujinga yani aendelee kufanya.
Chinga bwana, unatupa somo kubwa sana, na hata ambao bado hawajaingia kwenye ndoa au hatujaingia kwenye ndoa, kuna vitu ambavyo tunavielewa bwana, ambavyo kwenye ndoa vinaendelea. Kwa hiyo wazee nyumbani ndio wanakuandalia huyo mke, na huyo mwanamke tayari ushamuona, wamekutumia picha
Namjua bila picha namjua.
na yeye anakujua.
Na mimi najua. Lakini kuna kipindi nilimwambia mimi sikuowi. Nilimwambia mimi sikuowi. Wewe ukipata mwanamume olewa tu. Lakini sababu dada yangu anakaa naye karibu, akaambia mimi siolewi na mtu mwingine, akakaa miaka 5, nitamsubiria tu. Na kweli mpaka leo yupo.
Hataki kuolewa.
Hataki kuolewa. Hata waone wanakuja pale kina anakata kata kata. Akamwambia nataka wewe na bikuwa mimi nikiingia ile sema na bwana ile lazima umuoe. Lakini nikamwambia sheria yangu ndio vile vile, nishamwambieni. Kama mimi nitakuja kuoa, yani huyo mumpange vizuri. Mwisho baadaye mtakuja kunilaumu. Mimi kake akili zile za kipindi kile na sasa hivi tofauti.
Kwa nini unahisi kwa nini anakung'ang'ania labda hataki kuolewa na mtu mwingine?
Mimi sijui. Sababu sijao kukaa pale nikafanya naye mapenzi. Lakini nikaenda kwa dada yangu pale, naye tunapiga naye story, naondoka huyo. Inawezekana kwa mwezi mara moja au kwa miezi mitatu mara mbili.
Haya bwana, unawasii nini sasa au unawaambia nini sasa labda Watanzania ambao sasa hivi wanakusikiliza, na huenda kuna wanaume ambao wamekutana na vitu vingi sana tofauti hata na wewe, huenda cha kwako ikawa ni kitu kidogo kwenye mambo ya mahusiano, huenda kuna wengine ambao ni mambo makubwa wamewakuta na bado wanashindwa kuweka huru, moyo wao ukawe sawa. Unawaambia nini?
Mimi naambia tu bwana, yani kama mwanaume bado hajaanza kuoa, yani kitu kinachosimamia, yani amwangalie yule mtu atakayemuoa, kile anavyokukaa naye, amwangalie nyendo zake anatembea vipi, na amwangalie tabia zake anatembea vipi, na wale marafiki anayetembea nao, awaangalie hao marafiki wanajua vitembea wanaambiana vitu gani. Unaangalia? Yaani asikurupuke tu mwanamke sababu anampenda nini, au mwanamke mweupe mzuri, basi yeye anajua mwanamke mweupe mimi ananipenda. Hiyo iko kivuli. Kwa hiyo yani kupenda kwa kijinga jinga nini tuache. Lakini upende kwa tahadhari.
Wewe unampenda mwanamke wa aina gani?
Mimi mwanamke wote mimi bora tu awe mstaarabu. Unaweza kupenda mwanamke mweupe, kumbe wewe mwanamke mshenzi. Wanakuambia kitu kizuri, lakini ni kasoro. Yaani bora yani mimi ndio nasema mimi mwanamke mweusi nini, lakini bora tu awe na tabia nzuri. Basi.
Okay. Huyu alikuwa ni Chinga, tumeongea naye. Ni Chinga ni jina ambalo ni maarufu sana, lakini jina lake Shahame. Shahame ndio jina lake kabisa ambalo ni alipewa na wazazi kabisa, na jina ambalo kidini linafahamika. Hii ni Foxe TV, cha msingi ni kucomment na kusubscribe hapo chini. Nyuma kamera ni Regan Mrisho na mimi ni Ali wa Foxe TV. Thanks, one love.